Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zile ambazo zilikuwa zikizungumziwa kama tetesi sio tetesi tena kuwa Zuchu au Zuhura ana ujauzito au ana mimba. Lakini kubwa zaidi siku ya leo, Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha Mashamsham, ameweza kuongelea swala hilo katika kipindi chake na kuweza kuzungumza kuwa Zuchu ana ujauzito, na amethibitisha wazi kuwa na ujauzito ule unawezekana kwa asilimia kubwa ni wa msanii Diamond Platnumz. Lakini Juma Lokole ameweza kuzungumza na kumtaka mwanadada Zuchu awe makini sana na msanii Diamond Platnumz, asije akaishia kama mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu mwanadada Hamisa Mobetto aliweza pia kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye akaweza kushika ujauzito, na ujauzito ule mtoto alipozaliwa basi Diamond akaweza kukataa ujauzito ule, na haikujulikana mpaka leo kwa sababu gani msanii Diamond anamkataa Dylan kuwa sio mtoto wake. Haijajulikana sababu kubwa ni nini, labda huenda kwa sababu Hamisa Mobetto aliweza kupata ujauzito Diamond alipokuwa amechepuka, alipokuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ndiye aliyekuwa anamiliki kwa kipindi hicho msanii Diamond Platnumz, na yeye pia alikuwa na mimba ya mtoto wake wa pili ambaye ni Nillan. Unaambiwa Nillan na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan hawajaweza kupishana mbali, yani wamezaliwa wamepishana mwezi mmoja tu. Yani Diamond Platnumz aliwapa mimba wanawake kwa mara moja, yani wakapishana tu mwezi mmoja. Yani Nillan wa Zari amezaliwa, lakini baadaye Dylan wa Hamisa Mobetto pia akaweza kuzaliwa. Sasa Juma Lokole ameweza kumtahadharisha Zuchu na kumwambia kuwa awe makini sana na msanii Diamond Platnumz, kwani ni mwanaume ambaye sio kirahisi. Unapomwambia kuwa na ujauzito wako, basi anakuwa ni mtu makini sana, hata kama ni mtu ambaye anachepuka au anakuwa na wanawake wengi, basi yupo makini sana na huwa anajua sana kuwa yupi ni mtoto wangu na yupi ambaye sio mtoto wangu. Tumeshamuona mwanadada Hamisa Mobetto amehangaika sana huku na kule ili kuweza kumshawishi Diamond mpaka leo kuwa Dylan ni mtoto wake, lakini Diamond ameonekana kuwa mjanja na kuweza kukataa ujauzito ule, lakini pia kumkataa mtoto wake Dylan na kusema kuwa sio mtoto wake kabisa. Lakini unaambiwa Hamisa Mobetto hataki kupima vipimo vya DNA ili kuweza kumdhihirishia wazi msanii Diamond Platnumz kuwa mtoto ni wa kwake. Sasa Juma Lokole amemtaka mwanadada Zuchu, kama ujauzito sio wa Nasibu Abdul au wa Diamond Platnumz, basi ni vyema akajichenga mapema au akajiondoa kabisa kuwa na ukaribu wa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu endapo mtoto akazaliwa alafu mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz akakataa mtoto yule, basi Diamond Platnumz huwa hana kipingamizi kwa mama yake. Unaambiwa mama Dangote ndiye mtu ambaye akiwaangalia wajukuu zake basi huwa anafahamu damu yake, na huwa anawamwambia kabisa Diamond kwamba huyu ni wa kwetu au yule sio wa kwetu. Pia tunakumbuka Diamond kwenye mitandao ya kijamii, katika moja kati ya interview yake aliwahi kusema ana watoto wawili ambao kabla ya Tiffah. Wengi tunafahamu kuwa mtoto wa kwanza wa Diamond ni Tiffah Dangote ambaye amezaa na Zari the Boss Lady, lakini Diamond alikanusha hilo kwenye mitandao ya kijamii akasema kabla ya Tiffah basi kuna watoto wengine wawili ambao aliletewa wa kike. Aliletewa, kuna mdada pia aliweza kumtaarifu kuwa Diamond kipindi ambacho tulikuwa tuna date basi niliweza kubeba ujauzito na nilizaa mtoto. Na unaambiwa Diamond alishawahi kufika kwa moja kati ya huyo dada na kuweza kuongea naye, lakini alitaka kumchukua mtoto wake. Baadaye yule dada akakataa, akamwambia mimi nitaendelea kubaki na mtoto, lakini hataki kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo Diamond anaendelea kumhudumia mtoto wake chini kwa chini, lakini hajawahi kumuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Na Mama Dangote alithibitisha swala hilo wazi kuwa yule mtoto ambaye walienda kumuona ambaye Diamond Platnumz alimzaa miaka mingi, yani yule mtoto unaambiwa ni mkubwa kabisa, ana miaka hata 15 14 hivi inafika.
Kwa sababu alimzaa mama yule, alimzaa mtoto yule siku nyingi kabla Diamond hata hajatoka au hajajulikana kuwa maarufu. Na mama Dangote alipomuona mtoto yule, basi alithibitisha wazi kuwa ni damu ya mtoto wake Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole ameweza kumtaka Zuchu kukaa kwa makini, lakini pia kufikiria kuwa kama huyo mimba sio ya msanii Diamond Platnumz, ni vyema akaondoka mapema, kwa sababu endapo mtoto atazaliwa na mama Dangote akathibitisha yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, Diamond hatakuwa na cha kumtetea wala hatakuwa na cha kumfanya, kwa sababu anamwamini sana mama yake Mama Dangote kuliko anavyojiamini yeye mwenyewe. Lakini pia kuna mtoto mwingine ambaye baada ya huyo wa kwanza ambaye ni wa kike, lakini unaambiwa mama yake hajataka kabisa kumuonesha msanii Diamond Platnumz kwa sababu dada huyo tayari ameshaolewa na mume wake hataki dada huyo awe karibu na msanii Diamond Platnumz kwa sababu anamjua Diamond Platnumz hata kwa maex zake huwa anapita. Kwa hivyo huyo dada ameolewa na mwanaume tajiri sana, lakini pia mwanaume huyo hataki mtoto wake ambaye huyo mtoto wa Diamond aweze kujulikana na Diamond. Lakini pia Diamond anasema hajawahi kumuona, alimuomba sana yule dada aende kumuona huyo mtoto, lakini alikataa kata kata. Na hivyo Diamond anasema ana jumla ya watoto anao jumla ukijumlisha Zari wawili, Watanasha mmoja na hao wawili basi wanafika watano kabisa. Kwa hiyo wanne tayari anawafahamu, lakini huyo mmoja ni mtoto ambaye hamfahamu, lakini mama yake majina ya shule anatumia majina ya Diamond kama kawaida. Lakini Juma Lokole siku ya leo katika kipindi chake cha Mashamsham ameweza kutuwekea ukweli huu wazi kuwa Zuchu tayari ni mjamzito na ujauzito huo anavyosema Zuchu ni wa Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole amemtaka Zuchu kuwa makini, lakini pia kama anahisi huo ujauzito sio wa Diamond ni vyema akasema mapema, kwa sababu atakapomzaa mtoto huyo basi itazua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufahamu kuwa mtoto huyo sio wa Diamond. Lakini Zuchu ameshaongea na Juma Lokole na kuweza kumpa ukweli wote kuwa hii mimba ni ya msanii Diamond Platnumz na wala sio mimba ya mtu mwingine. Lakini pia tulishuhudia Mama Zuchu aliweza kuiweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa anahitaji mtoto wake aweze kufunga ndoa kwa haraka kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshampatia ujauzito, na hivyo basi imeweza kutufanya tujihakikishie wazi kuwa ujauzito wa Zuchu moja kwa moja unamuhusu msanii Diamond Platnumz na wala sio mtu mwingine kama mitandao mingine ya kijamii ikizusha inayozusha kuwa ujauzito wa Zuchu sio wa Diamond Platnumz. Hayo maneno sio kweli, na Juma Lokole siku ya leo ameweza kudhihirisha wazi Zuchu ni mjamzito na ujauzito huo ni wanasibu ambao ni Diamond Platnumz. Na swala hilo Juma Lokole ameweza kumtaka Diamond Platnumz kwa heshima kubwa aweze kumheshimisha mwanadada Zuchu bwana, aweze kumuoa ili mambo mengine yaweze kuwa mazuri na mambo mengine yaendelee. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe.